Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Hapa nimefumbata taarifa ya kwake Mohamed Dewji ambaye pia ameweza kutweet katika ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika, nilipanga kujizawadia Ferrari na Rolls-Royce, sina budi kuweka mpango huu kapuni kwa sasa na kuelekeza fedha zaidi katika klabu yetu ya Simba Sport Club Tanzania. Furaha ya Simba ni muhimu kuliko starehe yangu. Simba kwanza. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba na Kaizer Chiefs umemalizika siku ya jana Mei 15, 2021 kwa Simba kupoteza kwa mabao 4-0. Matokeo hayo yanawaweka wanamsimbazi pabaya katika ndoto za kukata tiketi ya hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Katika mchezo wa jana uliopigwa kwenye uwanja wa FNB Afrika ya Kusini, Simba walizidiwa na kukubali kuruhusu mabao 4-0. Ilichukua dakika 6 tu kwa wenyeji Kaizer Chiefs kuzifumania nyavu za Msimbazi kupitia kichwa cha Eric Matoha, huku Samir Nurkovic akitupia bao la pili dakika 34 kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Hadi timu zote zinakwenda mapumziko, wenyeji Kaizer Chiefs walikuwa wanaongoza kwa mabao 2-0. Kipindi cha pili kilianza kwa Simba kuchangamka na kutawala mchezo, lakini ilichukua dakika 12 tu baada ya kipindi cha pili kuanza Kaizer kuandika bao la pili kupitia kwa Nurkovic ambaye bao hilo lilikuwa la tatu kwa klabu yake katika mchezo huo. Leonardo Castro alizidisha machungu kwa wanamsimbazi kwa kuhitimisha bao lake la 4 katika mchezo huo, bao ambalo alilifunga dakika ya 63 ya mchezo. Matokeo hayo yameweka njia pana Simba katika mbio za kukata tiketi ya kutinga hatua ya nusu fainali ambayo itawataka au kuwalazimisha kushinda mabao 5-0 kwenye mchezo wa marudiano. Mchezo wa marudiano utapigwa Jumamosi Mei 22, 2021 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Nijuze tu uko wapi wewe mtazamaji wa Extra Online TV kwa kudondosha komenti yako kuhusiana na hili. Je, Simba wanaweza kutoboa katika marudiano hayo dhidi ya Kaizer Chiefs? Niandikie komenti yako, mimi basi nitapita nao ndani ya Extra Online TV. Langu jina ni Lord Jafar.